Msafara wa waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangala umepata ajali asubuhi hii ukitokea Arusha na inasemekana mtu mmoja amepoteza maisha. Ramadhani Ng'anzi ni kamanda polisi mkoani Manyara, ameongea nami na kuthibitisha kutokea kwa ajali hiyo katika taarifa za awali.
Ni kweli ingawa na mimi niko on the way kwenda eneo la tukio kwa sababu sio muda mrefu.
Kamanda, ajali hiyo imetokea maeneo gani?
Maeneo ya Magugu na ni Mbingu na Magugu, lakini maeneo ya Mdoli, lakini ndio tunakwenda hapo. Inasemekana kuna mtu mmoja amefariki, inasemekana mwanahabari wake, lakini ngoja tufike hapo tupate taarifa kamili. Mheshimiwa kuongea naye ameumia kiasi, yuko chini ya usimamizi wa madaktari pale katika kituo cha afya Magugu. Hatujapata nafasi ya kuingia hapo, lakini sema amepata maumivu kiasi ya kifuani kwa taarifa za awali, lakini tunakwenda hapo tutatoa taarifa kamili tutakapokuwa tumemwona. Na wengine wamepata tu michubuko na majeraha madogo madogo. Kwa hiyo tunakwenda hapo tupate taarifa kamili ilikuwaje, alafu itawa hiyo taarifa.
Labda kamanda, kwa taarifa za awali alikuwa akitokea wapi kuelekea wapi?
Nataka ni confirm hiyo kama kwa kutoka Arusha kwenda kwetu, nitarudi kwako sasa hivi.
Okay, shukran. Nam ni kamanda wa polisi mkoani Manyara Ramadhani Ng'anzi akizungumza nasi katika taarifa za awali kuhusiana na msafara wa waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangala kupata ajali asubuhi hii ukiwa anatokea kule Arusha na mtu mmoja kusemekana amepoteza maisha.